Mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze vile mambo yalivyo humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nafanya uchanganuzi kabla nitamatishe hii kanda. Karibu. Rais William Ruto ameonekana kuaibishwa na aliyekuwa waziri wake ambaye pia aliweza kumsimamisha hiyo kazi ambayo alimkabidhi hapo awali. Ni kivipi huyu aliyekuwa waziri amemwaibisha Rais William Ruto, na hii inamaanisha nini? Kabla nikueleze kwa undani, naomba kushukuru wale wote ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu nikufahamishe zaidi. Sasa aliyekuwa waziri katika Wizara ya Mawasiliano, ukipenda in English Information and Communication Technology, kwa jina Margaret Nyambura Ndung'u, alisimamishwa kazi na Rais William Ruto na nafasi yake akaikabidhi waziri mpya kwa jina William Kabogo aliyekuwa gavana katika kaunti ile ya Kiambu. Ikafika tarehe 19, ikabidi sasa Ruto amteue huyu ambaye alisimamisha kazi ya uwaziri Margaret Ndung'u awe balozi wa Kenya katika taifa lile la Ghana. Ikumbuke kwamba Ghana ni taifa ambalo Ruto alikuwa mapema wiki hii wakati wa uapisho wa rais mpya ambaye aliweza kuchaguliwa. Sasa siku ya Ijumaa leo ni siku Margaret alikuwa apigwe msasa na kamati ilikuwa inamsubiri ili apigwe msasa aonekane kama atakuwa fit kufanya hiyo kazi, lakini hakuonekana. Lakini aliweza kuandika barua akisema hivi: I wish to inform you that I will not appear before the state committee for the approval hearing. This has been occasioned by my personal and compelling family matters, which matters of taking into consideration will not allow me to take up the position of the High Commissioner to Ghana. Hayo ndio aliandika, lakini aliendelea akisema ya kwamba the precious time of the important parliamentary business, kindly take note that this letter serves as a notice to the not to appear. Thank you for the invitation and the follow-up. Hayo ndio aliweza kuyaandika. Ni wazi alikataa kazi ya ubalozi katika taifa lile la Ghana, kazi ambayo alikabidhiwa na Rais William Ruto. Now, I want to put this into perspective. Najua sasa wakati tunafanya uchanganuzi, sisi tunaangalia from the third eye, yaani ni jicho la tatu. Kwa nini huenda Margaret akaikataa hii kazi ya Rais Ruto? One, she is not ready for demotion. Najua alikuwa ameteuliwa kama waziri katika wizara ya mawasiliano na sasa amekabidhiwa nafasi nyingine kuwa balozi. Ni kazi ambayo ni kidogo ikilinganishwa na kazi ambayo alikabidhiwa hapo awali na rais.
Tena kulingana na mimi vile ninaona, ikiwa hakuwa na perform wakati alikuwa waziri, ni kipi hiki ambacho uongozi uliona sasa ataperform kwa kumteua katika nafasi hii mpya? Akasema liwe liwalo, sitaki hiyo kazi tu. Mbona akakataa? Point number 2. Huenda amechoka na kazi kufanya chini ya serikali ya sasa, akaamua sasa, wacha niende nipumzike na familia, ni relax kidogo, kwa sababu huenda kuna machungu. Atembea hapa na pale na familia yake, maybe to take a short break. Maybe hataki kuenda Ghana, amezoea mazingira ya humu nchini, akaekae. Ndio maana akakataa hii kazi. Na wengine tunatafuta kazi lakini haziko. Tunajiuliza, mbona sisi tusipewe nafasi za aina hii ili tuchangamkie? What do you think, kulingana na wewe? Kwa nini Margaret Nyambura Ndung'u aliamua na kukataa hii kazi ya Rais William Ruto? Itabidi sasa Ruto, utatuandikia kwa comment section. Itabidi sasa Rais William Ruto atafute mtu mwingine ili amreplace nafasi hii, kwa sababu Kenya inataka mabalozi, ama katika uongozi wa taifa lolote lile, mabalozi huteuliwa ili kusaidia masuala muhimu husika katika taifa lile. Haswa taifa letu la Kenya liko na mabalozi katika mataifa mbalimbali. Sasa itabidi Ruto atafute mtu mwingine tofauti ambadilishie hii nafasi ili tuwe na balozi katika taifa lile la Ghana. Na Margaret Ndung'u si wa kwanza kukataa kazi ya William Ruto, amekuwa wa pili kuikataa kwa sababu ambazo wanasema kulingana nao za kifamilia. So let's wait and see ikiwa Ruto ni yupi anaenda kumteua na ni lini atateuliwa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi kuelezea yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, haswa wale ambao wanakataa nafasi za kufanya kazi nje ya nchi. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Please usisahau kutupea a like, ukipenda thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.